Kwa majina naitwa Dasian Hamisi, ni msaidizi wa usimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa shule ya Reimeta Sekondari, na tumeanza mradi huu kwa baraka za kutosha kwa kupatiwa umeme wa TANESCO ambao kimsingi umekuwa na mvuto mkubwa katika ujenzi wa shule hii. Kimsingi umeme huu usingelikuwepo, yapo mambo mengi ambayo yangekwama. Kwa mfano, tunatumia maji ya kisima kirefu. Tumechimba hapa kisima cha mita 166 ambacho kinahitaji umeme ili kutoa maji kule chini kuyapandisha juu. Na maji ni kama jinsi tunavyoelewa, maji ni muhimu sana kwa binadamu. Hapa shughuli za ujenzi zingekwama kutokana na kwamba tungekosa maji kwa sababu ya kutokuwa na umeme. Kwa umeme umesimplify sana vitu vingi. Kitu kingine umeme huu upatikanaji wake utasaidia vitu vingi, kutumia mashine kwa ajili ya kusimplify kazi. Mashine za kukatia nondo, mashine kwa ajili ya ujenzi. Vitu vingi vimekuwa simplified kwa sababu ya uwepo wa umeme. Lakini pia umeme huu hata simu zetu pia, ukiangalia mazingira hapa, tuko pembeni kidogo ya mji, tunaweza tukachaji simu na mawasiliano yakapatikana muda wote. Kwa hiyo umeme umetusaidia sana kuwepo hapa, na wito ni kuendelea tuendelee kushirikiana. Tunaweza tukapata umeme hivi, lakini unakuwa unakatika katika mara kwa mara, lakini waendelee kutusaidia umeme upatikane.
Ndugu mkuu wa wilaya, karibu sana katika eneo hili la mradi wa ujenzi wa sekondari ya Reimeta English Medium. Na tunaweza kushukuru serikali kwa jinsi ambavyo imetujali na kuweza kutupatia mradi wa umeme katika eneo letu hili la ujenzi. Lakini pia jambo lingine ambalo tunaweza kuomba kwa serikali ni kuomba ushirikiano tunapoendelea na ujenzi huu, tunapohitaji huduma mbalimbali, nafikiri tutaomba ushirikiano wa karibu kwa ajili ya serikali yetu ya wilaya Tanganyika. Ndugu mgeni, karibu pamoja na wageni mlioambatana pamoja, mjisikie kuwa pamoja na sisi katika eneo hili. Ninaitwa Rose Dasian, karibuni.
Shule hii ya Reimeta na sehemu kubwa tuseme kazi mwekezaji mkubwa ni shule ya Reimeta. Tumefanikiwa kuleta umeme hapa ambao tumefunga transformer ya 100 ili tuweze kusambaza shule yetu iweze kupata umeme, waweze kufanya shughuli mbalimbali kama za kompyuta na vitu vingine, mapishi na niweze waweze kutumia umeme kwa ufanisi zaidi. Katika vijiji 26, vijiji 23 vimepata umeme. Vijiji vilivyobaki ambavyo havina umeme ni vijiji vitatu tu. Asante.
Senti Urio ni mhandisi ujenzi Halmashauri ya Tanganyika. Tumefika hapa kwa kuangalia au kukagua ujenzi umeanza wa shule ya sekondari Reimeta, na ningeomba niwashauri mkandarasi ambaye amepewa kazi hii, cha kwanza wazingatie sheria zilizowekwa chini ya Wizara ya Ujenzi ambayo inatusimamia, na cha pili pia ofisi ya mhandisi halmashauri ipo bega kwa bega kushirikiana na mkandarasi mwenye mradi huu hapa, na kwa muda wowote ambao atakaohitaji huduma yetu sisi tuko tayari kwa ushauri na kingine chochote kitakachojitokeza. Nashukuru.
Ninafahamu wakati mnaanza kutafuta umeme wa kuja hapa, mimi nilifika nikaona ni mzigo mzito mnatutwisha serikali, lakini kwa uhakika Mheshimiwa Rais hizo fedha anafahamu zipo hapa, special kuja hapa kidogo kufika milioni 50, milioni 40 kitu amesema meneja TANESCO. Sasa unaweza kujiuliza kwamba misitu yote hii, miti yote hii, umeme unafika hapa, haikuwa jambo dogo. Lakini kikubwa kwa sababu ninyi Reimeta, dhamira yenu imekuwa ni njema sana kwa serikali. Dhamira yenu ni Mkono Mheshimiwa Rais muweze kutoa fursa za watoto wa Tanzania kusoma katika mazingira ambao na shule ambayo watachagua wao, maana maisha ni kuchagua. Lakini katika ubora wa shule zenu ule ambao tunaufahamu waliko watoto wetu na watoto wa Tanzania wengine, nadhani ni ubora ambao pia mnakwenda kuleta hapa. Katika imani hiyo bado mmeendelea kuhimiza maadili ya Kikristo, ya Kiadventista. Hata kila anayesoma kule wanashuhudia kwamba watoto hawa wanasoma katika mazingira mazuri, wanapata holistic education, wanafundishwa mambo mengi. Matazamio yetu sisi, mkurugenzi wa shule na bodi ya wakurugenzi ya Reimeta na management yote, huu umeme mlioupata kwanza mtautumia kikamilifu kihalali kwa shughuli za kuzalisha na kujenga, ili mlicho matamanio yenu na makusudio yenu yaweze kufikiwa kwa wakati. Na ndio maana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haikutaka wala haikuwaza kwamba iwe kikwazo kwenu. Serikali imewaletea umeme mshindwe wenyewe. Lakini kama ambavyo wamesema wenzangu kwamba tumeona hapa pia kuna watu wanafanya kazi, misingi imechimbwa, nyumba zinajengwa, kokoto zinasogezwa. Sasa hiyo ni ajira ambayo inawezekana tungesema wasubiri kupata ajira serikalini, inawezekana baadhi yao wasingeweza kupata au karibia wote, lakini wamepata hapa kwenu. Lakini na ninyi fahamuni kwamba mazingira hayo yamekuwa mepesi kwenu kwa sababu serikali imewashika mkono kuwaletea umeme. Umeme usingefika manake mngekuwa msingejenga hiyo ajira. Kwa hiyo kuna maisha ya nifae nikufae, kuna maisha ya partnership, kushirikiana katika kufanya utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo tuwatie moyo na tuwashukuru kwamba sisi kama serikali ya wilaya tutaendelea kushirikiana na ninyi na hatutakubali awepo mtu yeyote awe kikwazo kwenu.
Na katika hatua nyingine, Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika Mheshimiwa Onesmo Buswelu alitembelea na kukagua ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Vikonge, ujenzi wa bweni la wasichana katika shule ya sekondari ya Majalila na ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mpanda Ndogo. Mheshimiwa Buswelu ameagiza ujenzi wa miradi yote hiyo ufanyike kwa haraka ili wananchi wa maeneo husika waanze kuitumia. Mimi ni Mkundapai Abdalla, afisa habari msaidizi katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika.